Wa kwanza ile sura ya 11 ule mstari wa 23. Nitasoma katika jina la Yesu. Nitasoma 23 mpaka 30. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliowapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ile aliyotolewa alitoa mkate, na kisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi baada ya kula akakitoa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huo na kunywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili wa damu na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kunywa kikombe. Maana aulaye na kunywa hula hukumu ya nafsi yake mwenyewe, na kutopambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawezi na dhaifu, watu kadha wa kadha wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Meza ya Bwana inatoa maisha, lakini pia inatoa mauti. Kwa ina maana kuna nguvu ya uhai kupitia meza ya Bwana. Mkristo ambaye ashiriki meza ya Bwana lazima atakuwa na mapambano mengi kuhusu afya. Meza ya Bwana ni mlango tuliopewa na Kristo kwa ajili ya kupata uponyaji usiokuwa wa kawaida. Tunapojiungamanisha na mwili wa Yesu Kristo, shetani hana nafasi yoyote. Magonjwa hayana nafasi yoyote. Nini kinachotuungamanisha na Yesu? Ni imani yako. Unapochukua tendo la imani kwamba mimi ninapokula meza ya Bwana siwezi kugua, ndivyo inapokuwa kwenye maisha yako. Naomba usizoee kula meza ya Bwana kama meza ya kawaida. Jua kwamba ni meza ya utukufu. Na unapokunywa divai, tambua kwamba ni damu ya Yesu. Unabadilisha DNA na kuingia katika familia ya Mungu. Unaingia katika agano jipya. Mtumishi wa Mungu Paulo katika ule mstari wa 30 anasema, sikiza kwa makini. Anasema kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu. Kwa unapokuwa hujajua nini maana ya meza ya Bwana na kushiriki, ni kwamba unakuwa uwezi, unakuwa dhaifu, unapata magonjwa na maradhi. Lakini anasema kwamba wako wengi kadhaa wamelala. Usipojua namna ya kupambanua mwili na kula meza ya Bwana kwa uaminifu, naomba utambue kwamba unalala. Kwa hiyo ina maana ukila meza ya Bwana huwezi kufa mapema, utakufa kwa wakati ambao Mungu amekusudia. Kwa kuna watu wamelala tu kwa sababu wameshindwa kupambanua mwili. Kuna watu wamelala tu kwa sababu wameshindwa kujua nini cha kufanya katika meza ya Bwana. Leo jioni unaposhiriki meza ya Bwana, angalia nafsini mwako, maisha yako kama hayampendezi Mungu, omba msamaha jioni leo. Kuna wengine wanachukua hatua ya kuweza kusema wanakimbia meza ya Bwana eti wanaogopa. Nikasema ukikimbia ndio hatari zaidi. Bora ujisalimishe kwa Yesu, mwambie naacha dhambi, naomba unisamehe na kunitakasa ili niweze kushiriki meza pamoja na wewe. Tunaingia katika Mungu ambaye ni mtakatifu sana. Na kwa maana hiyo anahitaji watu watakatifu kuweza kutembea katika utakatifu kwa ajili ya masuala matakatifu kwa utukufu wa jina lake takatifu. Hivyo inuka jioni leo. Hebu ongea na Mungu wako, mwambie Baba nitakase. Inawezekana katika kusema kwangu, inawezekana katika kufikiri kwangu nimefanya madhambi. Naomba unirehemu. Inuka juu, mwambie, ongea na Mungu wako. Mwambie Baba, ninaomba rehema, naomba unitakase katika jina la Yesu. Baba, ninaomba rehema. Naomba msamaha. Naomba utakaso kwenye mwili wangu, roho na nafsi yangu. Naomba midomo yangu iliyo michafu Baba, inawezekana imenena mambo ambayo sistahili kunenwa. Ninaomba rehema. Naomba unirehemu Bwana. Naomba unitakase mwili, roho, nafsi yangu. Naomba unihurumie Mungu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, naomba utakaso katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, jioni leo tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Asante kwa ajili umetuandalia meza na chakula rika marende rebosa, ambao ni mwili wako Baba. Yes, mwili wako Bwana Yesu na damu yako iliyomwagika pale msalabani. Yes, Tunapoenda kula jioni leo, ninaomba nguvu ya ufufuo ikaingia katika mwili uwe pamoja na mkate ule na damu ile. Baba, kila mmoja anashiriki, moto wa uponyaji ukashuke ndani mwake. Asiwepo hata mmoja ambaye amekuwa katika ibada hii akaweza kuendelea kuwa mgonjwa au kuendelea kuwa na maradhi. Neema ya uponyaji ikaconnect Baba na kupata uzima katika jina la Yesu. Tunashukuru kwa meza hii Bwana, tunaomba uitakase na kuibariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba kila mmoja akaweza kuchukua meza na tutaenda kushiriki pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kuanzia mstari ule wa 23. Ukiwa umeshika mkate pamoja na divai. Wewe ambao unanisikiliza kwa njia ya mtandao, chukua maji, chukua juice, chochote na shiriki pamoja nasi, lakini hakikisha maisha yako umeyatakasa. Vinginevyo haitakusaidia sana. Naomba twende kitabu cha Wakorintho ile sura ya wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa 23. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliwapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ile uliotolewa alitoa mkate. Naomba ushike mkate wako. Naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mwambie Baba, asante kwa ajili ya mwili wako, asante kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo. Nakushukuru, asante Bwana, kwa maana kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Yeye alichukua madhaifu yangu, alichukua kwa mateso yangu. Baba, kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Yeye alichubuliwa, yeye alichukua fadhaa zangu, yeye alichukua maskini wangu. Asante Baba, jioni leo najiungamanisha na mwili wa Yesu Kristo. Ewe shetani, katika mwili wangu, katika roho yangu, katika nafsi yangu, unangoja nini? Moto wa Mungu juu yako, toka ndani yangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninashiriki mwili huu ambao Baba nimeushika katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Napokula mwili huu Baba, nguvu ya kushinda dhambi ikashuke ndani yangu kwa jina la Yesu. Napokula mwili huu Baba, ninaomba neema ya kutumikia wewe ikashuke ndani yangu kwa jina la Yesu. Napokula mwili huu, ujasiri wa kuhubiri Injili ukashuke ndani yangu katika jina la Yesu. Ninakula mwili huu sasa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ule tafadhali mwili. Mstari wa 25. Anasema, na vivi baada ya kula akitoa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, naomba ushike kikombe chako. Ninainua kikombe hiki na kukinga pale msalabani. Ile damu inayotoka kichwani kwa Yesu, ile damu inayotoka mguuni kwa Yesu, ile damu inayotoka katika mikono ya Yesu, ninajiungamanisha na nguvu ya msalaba katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa kuwa mgonjwa, ninakataa maradhi yoyote, ninakataa maradhi yoyote, ninakataa maumivu katika jina la Yesu. Baba, naposhiriki mwili huu, naposhiriki damu hii, ninaomba DNA zangu zikakatae kila tabia ya kidunia na ya familia yangu, bali nikapokea tabia ya kimungu katika jina la Yesu. Kama Yesu aliomba ninaomba nguvu ya kuomba. Kama Yesu alifukuza mashetani, ninaomba nguvu ya kufukuza mashetani. Ninajitambulisha na Kristo Yesu katika maisha yangu yote kwa jina la Yesu. Amen. Tushiriki pamoja damu. Hebu ongea na Mungu wako, mwambie Baba asante. Angalia damu Baba, nimekunywa damu yako. Najua katika kunywa damu kuna uzima. Nakushukuru kwa ajili ya damu ya uponyaji. Baba asante kwa maana wewe ni mwema. Mungu wangu ninakushukuru kwa sababu kwa kupigwa kwako mimi nimepona katika jina la Yesu. Oh, asante Bwana. Asante kwa damu ya thamani iliyomwagika ili mimi niwe huru. Rika malerebosa katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na kusikia nini? Neno la Kristo. Jiona leo hicho ulichokunywa unasema kinakereketa, tambua kuna nguvu ya Mungu inaingia ndani ya maisha yako. Mambo matatu ya msingi katika damu hiyo uliyokunywa na mwili uliokula. Moja, maisha marefu. Anasema wengi wamelala, ile 11:30. Umekunywa damu leo, umepokea uzima, hutakufa. Sema sitakufa, nitaishi kuutangaza wema wa Bwana. Sitakufa kabla wakati wangu, nitaishi kuutangaza wema wa Bwana. Sema Baba, nashukuru kwa maana hata wakati wa uzee hutaniacha, utakuwa pamoja nami katika jina la Yesu. Baba, ninashukuru kwa maana hata wakati wa uzee hutaniacha, nitaendelea kutoa utomvu katika jina la Yesu. Ninatabiri, natabiri maisha yangu ni mema. Ninatabiri, natabiri nitakufa na uzee mwema katika jina la Yesu. Jambo lingine, kusoma ile maandiko, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 ule mstari wa 30, anasema wengi hawawezi. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kwa sababu nimekula mkate huu na nimekunywa damu hii, ninakataa ugonjwa maishani mwangu. Sitaugua, sitakuwa mdhaifu katika jina la Yesu. Baba, nguvu iliyoingia ndani mwangu inanipa uzima. Kila ambacho kina matatizo ndani yangu, kama ambavyo yule mwanamke aligusa vazi la Yesu, ile nguvu ya uponyaji ndani ya yule mwanamke, Baba, kwa kunywa damu yako na kula mwili wako, imeingia ndani mwangu sasa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi naomba mshukuru Mungu, mwambie Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba uniepushe na kupoteza muda, nifundishe kukomboa muda katika jina la Yesu. Nipe neema nikajue nyakati hizi ni nyakati za kwenda kwa akili, kwa maana ni nyakati za uovu, nyakati za kwenda kwa hekima. Neno lako linasema, je, kuna mtu amepungukiwa hekima kwenu? Amuombe Mungu atampa hekima. Baba, ninaomba roho ya hekima iingie ndani mwangu, nikajue namna ya kukomboa muda, nikajue namna ya kukomboa wakati, kama Kristo ambavyo aliishi akitambua majira na nyakati na akaukomboa wakati. Ninaomba maisha yangu yakaukomboe wakati. Baba, ninakataa kuwa gugugugu, ninakataa kuwa mti ambao umekaa kwenye maji lakini hauwezi kuwa mamba. Ninaomba leo kupitia neno lako hili maisha yangu yapate mwelekeo mpya, maisha yangu yapate mgeuko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuweza kushiriki ibada hii fupi ya meza ya Bwana. Mungu akapate kukumbuka katika jina la Yesu. Tambua, Yesu anasema ninapoenda mbinguni mtakapofanya mtakuwa mnanikumbusha. Leo umejiungamanisha tena na Yesu. Tambua ndoto utakazoleta sio za kawaida leo. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu, naomba neema ya kuota ndoto za maisha yangu ya mbele katika jina la Yesu. Ninakataa tabia ya kuota ndoto za kufukuzwa, za uharibifu katika jina la Yesu. Kupitia meza ya Bwana, neno lako nasema siku za mwisho umemwaga Roho wako juu yetu. Baba, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu inisaidie kuona maono, inisaidie kutabiri katika jina la Yesu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ndivyo itakavyokuwa. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi Siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Enenda kwa amani ya Bwana.